Ndugu mtazamaji wa Gallery TV Tanzania, leo tupo katika eneo hili, tumemtembelea Sheikh Omar. Sheikh Omar amependeza sana, amepoa sana.
Naam.
Ndugu watazamaji, ni siku ya Idi ambayo ina mambo mengi yenye kila aina ya kitu unachopenda kukiona leo, pilau la kutosha na kila aina mchongo wa kutosha.
Mkono kwanza mjomba.
Ndugu mtazamaji wa Gallery TV Tanzania, tumemtembelea bwana Sheikh Omar leo siku ya Idi, atuambie lipi jambo la heri ambalo ametuandalia.
Naam, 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 naam.
Ndugu wana Gallery TV Tanzania, hebu tuambie wana Gallery TV Tanzania umeandalia nini Sheikh Omar?
Hapa ni msosi mwanzo mwisho, pilau, nyama, yani lisiyokwepeka. Karibuni sana.
Sheikh, hilo ndio jambo tunatarajia kuliona leo, ni jambo ambalo tunatarajia kulipatia furaha leo.
Naam, naam, naam.
Ni siku moja nzuri sana, siku ya furaha, siku ya kuenjoy wana Gallery TV Tanzania. Nimefika katika location hii kumuona bwana Omar atupe mbili tatu kuhusu mfungo wa Ramadhani uliopita, kwa Idi ameipokeaje? Vipi bwana Sheikh Omar?
Ah, pa salama vipi?
Habari zinaendaje?
Ah, tunamshukuru Mungu, mambo
Vipi mambo ya Idi?
ya Idi bwana, tunamshukuru Mungu, tunashukuru Mungu, mwezi tumeumaliza salama na leo ni siku ya furaha kwetu.
Ndio, ndio,
Watoto wanafurahi, tunakula, tunakunywa, ni jambo la kushukuru.
ndio, ndio.
Naam,
Ashe, leo wana Gallery TV Tanzania wameamua kutembelee katika makazi yako unapopatikana, uwaambie kuwa Idi imeenda ya Ramadhani imeendaje kuelekea Idi.
ndio. Ramadhani ilikuwa ni ngumu, ilikuwa na vishawishi vingi, ilikuwa na vipengele vingi, lakini tunamshukuru Mungu ametuongoza salama, tumeumaliza mwezi salama. Kwa hiyo yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiukweli ametuongoza salama, tumeumaliza mwezi salama. Alhamdulillah, turudi kwenye harakati zetu za kila siku.
Unaionaje Idi ya leo? Unawaelezeaje Waislamu ambao wanasherehekea leo Idi Fitri? Unawaambiaje Waislamu wenzako leo ambao wanaisherehekea Idi Fitri?
Mimi Waislamu wenzangu leo nawaomba washerekee Idi kwa utulivu, wasiwe na mambo mengi, wafuatilie zile hatua ambazo tulitoka nazo tangia tunauanza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi leo hii tumeumaliza, wasiingie tena kwenye zile habari za kuuana, habari za mambo ambayo hayaeleweki. Tumfate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mambo ambayo
Shehe, kuna jambo moja ambalo tunapenda uwaambie watazamaji wa Gallery TV Tanzania na wengineo wanakutazama leo. Je, unawaambiaje vijana ambao hawakufunga Ramadhani hii?
ndio. Tuwaombee Mungu inshallah, wakati ujao wajitahidi tufunge Ramadhani, kwani Ramadhani ni kitu ambacho cha msingi na cha umuhimu. Ukizingatia ni miezi 11 tunakula, Muislamu uje ushindwe na mwezi mmoja inakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi nawaomba Waislamu wenzangu wajitahidi sana, unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tujumuike wote, tuufunge wote mwezi huu kwa pamoja inshallah. Naamini fungu letu lipo kwa Mwenyezi Mungu atatulipa.
Sheikh Omar, Waislamu wengi wanakutazama katika chaneli hii sasa.
Ndio.
Tunapenda utuambie kwamba je, ni kitu gani umekiandaa katika Idi hii, Idul Fitri, Idi kubwa, Idi ambayo watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu, Idi ambayo wengi wao dunia nzima leo wanaisherehekea Idul Fitri. Je, unatuambiaje, umewaandalia nini majirani zako ambao wanakuzunguka kwa ajili ya Idi?
Inshallah Idi hii sisi tunaruhusiwa chakula, ni suna kwa kila baadhi ya mwenyeji wako, yani chakula tulichoandaa inshallah tunamshukuru Mungu, hii ni riziki hainyimwi mtu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni mpate chakula, ni suna.
Sheikh Omar, hii ni jambo zuri na watazamaji wanafurahi sana kukuona ulivyopendeza, lakini Sheikh, tunapenda utuambie kitu kimoja.
Naam, naam, ndio.
Katika mwezi mtukufu ni mwezi ambao wa kujiepusha na mambo ambayo sio mazuri katika jamii. Pia unawashaurije vijana ambao hawajaoa, Sheikh Omar?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie na awabariki, watafute wanawake wenye waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, waoe, watengeneze familia inshallah.
Waoe. Sasa vijana wengi wanakwepa kuoa, Sheikh Omar, kwa sababu wanadai maisha ni magumu. Je,
Maisha sio magumu mnapokuwa wawili. Mwenyezi Mungu kuna riziki anazileta, hawatalala njaa. Kwa hiyo wasiogope kuoa, ni jambo la muhimu na ni jambo la msingi, waoe, wasiogope. Mwenyezi Mungu analeta baraka zake mnapokuwa wawili, hamwezi kukosa chakula. Mimi hapa nilipo nimeoa, kazi yangu ni ya chips inshallah, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, riziki napata, nakula na mke wangu, nakula na mtoto wangu.
Ndio.
Kwa hiyo Nawaombea waoe, nawaombea vijana wenzangu waoe, wawe na familia, waachane na haya mambo ya kurukaruka huko mtaani, sio mazuri.
Unawaombea sana vijana waoe. Sheikh Omar, wewe uko kwenye ndoa kwa miaka mingapi kwa sasa?
Na mwaka wa pili kwenye ndoa na namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia katoto
Kwenye ndoa. Watazamaji, tuko nyumbani kwa Sheikh Omar, yuko na mwanaye ambaye amempata ndani ya ndoa ya miaka 2 kwa sasa. Yuko na mwanaye anaitwa nani Sheikh?
Naila.
Naila. Yuko binti Naila, yuko na babake. Ni mwaka wa pili toka bwana Omar afunge ndoa. Sasa amepata mtoto anaitwa Naila.
Naila
Naila, inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia sana, tumempata mtoto mzuri sana. Nadhani ndugu watazamaji mnamuona kwamba vijana ambao hamjaoa, vijana ambao mnaogopa ndoa, vijana ambao mnaogopa majukumu, angalia una umri wa miaka mingapi, angalia unafanya kazi gani, inakuingizia kiasi gani. Sheikh Omar hana kazi serikalini, lakini Sheikh Omar amejaliwa kuwa na familia nzuri yenye utulivu na familia inaendelea na majukumu yake ya kila siku. Usije ukasema mpaka nipate ajira ndo nioe. La hasha, oa shehe, ndoa ni baraka, ndoa inafungua milango yote. Leo tuko kwa Sheikh Omar bana, anatuambia kwamba yuko na mwanae ambaye sasa ana miezi mingapi Sheikh Omar?
ana miezi 3.
Ana miezi 3, binti mzuri, ana miezi 3. Tunamuona anasherehekea Idi baada ya kutoka katika mfungo mgumu wa Ramadhani. Sasa kashafikia kipindi cha kula Idi, Idi ya kwanza ya binti huyu. Tunamkaribisha sana kula Idi ya kwanza hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Idi Fitri, Idi iliyobarikiwa kwa kila aina bashasha na shamra shamra.
Naam, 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 naam.
Tuko nyumbani kwa Sheikh Omar. Hebu tuambie Sheikh Omar, ndoa, changamoto za ndoa ni zipi ambazo unaona zinaleta shida?
Changamoto za ndoa zipo, lakini sisi kama wanaume hazitakiwi tuziogope. Kikubwa ni kuingia kwenye ndoa, ni kukabiliana nazo, kwa sababu we leo kijana mwenzangu ukiogopa changamoto za ndoa, hebu tizama tulikotoka. Kuna wazazi wetu walitulea sisi mpaka tukakua. Kwa hiyo changamoto zipo tu, tusiseme kwamba labda walipooana wao na baba ikawa labda hawagombani, wanagombana, lakini kuvumiliana ndo jambo ambalo ni la umuhimu na ni la msingi. Kwa hiyo kikubwa tusiogope ndoa, vijana wenzangu. Ukipata sehemu ambayo naiona hapa mimi naweza nikachukua hili jiko, basi fata utaratibu, fata ustaarabu, oa, weka ndani. Riziki huwa anafungua Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye amezaliwa anacho. Riziki anafungua Mungu. Mnapoongezeka wawili, Mungu ndo atajua nyie mle nini ndani. Kwao tusiogope, tuoe vijana wenzangu ambao bado hamjaoa, tuoeni jamani. Riziki anatoa Mungu. Ukipambana kushoto na kulia, unapata riziki, unaleta ndani, mnakula na familia. Kwa kuoa sio jambo la kuogopa. Na washauri hivyo vijana wenzangu ambao bado hamjaingia kwenye hayo majukumu.
Sheikh Omar, umetoa madini ambayo ndoa yanawasumbua vijana katika mitaa, kwamba vijana wengi wanaogopa suala la kuingia katika ndoa kwa sababu wanaogopa kwamba ndoa ni mojawapo ya kufungiwa milango ya kupata wachumba mitaa. Ndoa ni kitu ambacho ni kigumu sana katika mitaa yetu, vijana wengi wanazikimbia ndoa. Je, Sheikh Omar, kwa vijana ambao wameoa wanatamani waziache ndoa zao waishi maisha ya ubachela, unawashaurije ambao wanatamani kuzivunja ndoa zao?
Mi nawashauri hizo ndoa wasivunje, kikubwa wajisimamie. Mwanamke ambao umemweka ndani na mwanamke ambao yuko nje ni vitu viwili tofauti. Jaribu kumthamini mke wako ambao yuko ndani, achana na hiyo michepuko. Kama kijana uliamua kabisa kwamba hapa naingia kwenye ndoa, basi mthamini mke wako ambao yuko ndani, achana na hiyo michepuko. Inshallah nawaombea.
Sheikh Omar anatupa madini ambayo huwezi kuyapata popote pale, kwamba vijana ambao hawajaingia katika ndoa, walioingia katika ndoa wapambane kuzilinda ndoa zao kwa nguvu zao. Mungu anawasimamia katika hilo. Je, Sheikh Omar, huu mfungo wa Ramadhani ambao ulianza mwezi wa tatu mpaka sasa unaisha, mwezi wa pili mpaka sasa mwezi wa tatu unaisha, na umeisha jana.
Naam, ndio.
Leo tumeingia katika Idi hii, Idi yenye furaha, watu wanasherekea.
Naam, naam, naam.
Unawashaurije vijana ambao wanaenda usiku katika madisko kusherekea Idi hii? Je, unawashaurije ambao wanasema tumefungua Ramadhani sasa, muda uliopo sasa tuende katika madisko, sio katika masherehe tofauti ya usiku? Unashaurije vijana wanaenda katika masherehe haya ya usiku, Sheikh Omar?
Hiyo ilikuwa tunashauri waachane na hayo mambo. Hayo mambo sio mazuri, yaani haina maana kwamba unapaki Vitu vyako vyote vya kiharamu kwa ajili ya huu mwezi. Baada ya kumaliza huu mwezi, basi unarudia yale machafu yako ambayo uliyaacha pale zamani. Hiyo inakuwa yani, naomba vijana tubadilike, tubadilike, tuachane na hayo mambo yenye uskafu, hayo hayafai. Kama vijana wenzangu na washauri tuachane na hayo mambo. Tumetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, inshallah Mwenyezi Mungu atulinde, tuendelee na mambo mazuri yaliyo mema, tuachane na huu sijui kwenda kwa bigi, kwenda kukesha mabaa huko, kunywa pombe, hayo hayaruhusiwi katika dini yetu ya imani ya Kiislamu. Nawaomba sana vijana wenzangu.
Vijana wengi shehe wanasema kwamba anapomaliza mfungo ni muda wa kwenda kusherekea usiku, kuruka disco nini, ndio maisha ya vijana wengi wanapenda hivyo. Je, vijana ambao wana ndoa zao, ambao wanabeba hizi imani kwamba akimaliza mfungo aende kusherekea, unamshaurije kijana ambaye anaenda kusherekea afu ameiacha familia yake ndani?
Hiyo inategemea familia ameiachaje. Hebu jaribu kwa siku hii ya leo, kama kweli umewaandalia familia yako vizuri, imekula vizuri, kwenda kusherekea huwa haikatazwi, ila inategemea ni sehemu gani au ni sehemu gani unaenda kusherekea. Kwenye hayo mambo ya kidunia hayafai, ukizingatia umetoka kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jaribu kutulia na familia yako nyumbani, mpange hili na lile, kesho maisha mengine yaendelee. Tuiache siku ya leo ipite salama, kesho mambo mengine yataendelea, lakini tuachane na hayo mambo ambayo kabisa umetoka kwenye mfungo wa Ramadhani, umeswali na Idi asubuhi, lakini jioni ndio hivyo tena unaenda kwa hao wenzetu ambao tayari hawaeleweki. Inakuwa sio nzuri na haipendezi, yaani maana yake inakuwa hujafanya kitu hapo. Umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30 na bado leo unafungua, leo asubuhi unaswali Idi na jioni tayari unaingia kwenye mambo ya kidunia ambayo tena hayahitajiki, yani ni sawasawa na kuchafua funga yako ambayo umeipambania kwa siku 30, inakuwa sio nzuri. Kwa nawaomba vijana wenzangu ambao wamefunga wasiende kwenye hayo mambo ya kidunia, wajaribu kutulia na familia zao.
Inshallah, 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 inshallah.
Naam,
Bwana Sheikh Omar, katika mfungo wa Ramadhani kuna ile kufuturisha majirani, wapita njia na pamoja na watu ambao wanakuzunguka katika jamii.
ndio, naam, naam.
Je, unatuambiaje baada ya kuwafuturisha watu kipindi hiki cha mfungo? Je, mwaliko wako wa majirani zako katika siku ya Idi umekuwaje Sheikh?
Ni msosi, wamekuja wamechukua chakula kilichoandaliwa. Ile ni suna, tunasema ni sadaka ile, haipaswi kukosa mtu.
Sadaka. Ndio.
Kwa kidogo kidogo, alhamdulillah, ile ni suna. Atakaye shukuru basi Mwenyezi Mungu naamini atanilipia.
Ndugu Waislamu wanafurahi sana na hisi watapenda sana kuona kipindi hiki kinaendelea na wanapenda sana kuona vitu kama hivi.
Naam, naam,
Vijana wa rika lenu ambao mmeshika majukumu, na pia hata mashehe watafurahi sana kuona vijana ambao mmeshika majukumu kwa wakati mwafaka, mnawaasa wenzenu wanaacha mambo mabaya, mnawaasa vijana wanaoa, mnawaasa vijana wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, mnawaasa vijana katika Idi Fitri wakae majumbani mwao washerekee kwa furaha.
naam, ndio, naam, naam, naam,
Je, wewe binafsi Sheikh Omari unatushaurije sisi ambao tupo katika mitaa hii ambayo una majirani wamekuzunguka?
naam.
Je, tutapata malaji ya Idi Fitri?
Idi Fitri inshallah, chakula kipo, chakula kipo, mnapata. Hata wewe unayeongea na mimi inshallah fungu lako lipo, na hata kama kuna mwingine ambaye atakuja naye inshallah atapata. Hii ni suna kama nilivyoongea mwanzoni, hii ni suna, haitakiwi mtu akose. Kama kipo basi apewe.
Ndugu watazamaji, tupo na Sheikh Omari, tunatamani kuona chakula ambacho amekiandaa leo kwa ajili ya wageni wanaomtembelea nyumbani. Hii ni baraka, sio kila mmoja anaipata. Leo ametembelewa na wageni kama sisi, tumekuja kwake kumuoji mbili tatu. Tunatamani kuona chakula cha Idi ambacho amekiandaa kwa ajili ya wageni siku hii ya Idi Fitri. Ndugu watazamaji, wenyewe mshuhudie namna mapishi yalivyoandaliwa, jinsi watu wanavyosherehekea Idi katika sehemu mbalimbali za mitaa ya hapa Dodoma. So subirini kidogo muone chakula cha Idi kilivyoandaliwa. Ndugu watazamaji wa Gallery TV, ni muda wa kula mankul, muda wa kula Idi, ni muda wa kula kila aina ya vyakula ambavyo vimeandaliwa, pilau la maana, pilau lenye mvuto, pilau linalofurahisha, pilau lenye kila aina majigambo na shamra shamra za kila aina siku hii ya leo ya Idi.
Nimeliona pilau la maana. Ndugu watazamaji, napenda nionje, nisije nikawatangazia.
Naam.
Pilau limepikika, pilau ni tamu, pilau limenoga. Sheikh Omar,
Naam.
ili pilau shehe na hisi la Kitanga ile.
Hili ni Tanga kwa sababu mimi ni wa Tanga, mwanamke ni wa Tanga, kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amejalia.
Muniangalie namna mnavyoenjoy Idi katika maeneo haya ya Sheikh Omar,
Naam.
ambapo kuna aina ya pilau moja hili la Kitanga linanukia kwa kila aina ya viungo, si viungo, nyama za kutosha.
Viungo.
Karibuni sana Idi, karibuni sana ambao sio ndugu Waislamu, nakaribishwa sana msherekee Idi al-Fitri, Idi yenye aina ya mashamshamu ya kila aina katika eneo hili la Sheikh Omar.
Naam, naam, naam.
Inshallah, naomba muangalie namna tunavyokula Idi kwa furaha. Karibuni sana
Karibuni Waislamu wenzangu, karibuni sana na wakaribisha leo.
Sheikh Omar.
Naam.
Ili pilau la Tanga Sheikh.
Hii Tanga.
Ili Tanga, Tanga Mikanjuni au Tanga wapi Sheikh?
Hii Segera hii.
Segera.
Segera.
Segera inapakana na wilaya gani Tanga Sheikh?
Hapo saa chef nipoteze.
Segera iko wilaya gani?
Hapo mimi naomba kwanza tule kwanza. Hizo stori nyingine baadaye.
Yule kwanza. Ndugu wa zamani, nakosa kuongea kutokana na aina ya pilau hili maeneo haya. Mtu akula pilau
Karibuni Waislamu, karibuni.
mmekaribishwa sana ambao sio ndugu Waislamu. Nyumba hii imepikwa pilau ya kutosha, kuko na majirani wanashuhudia namna tunavyokula pilau. Mpishi apongezwe sana, na hili pilau limeenda shule.
Apewe maua yake. Naam. Sawa mjomba, nimesimama mwenyewe.
Mpishi saluti.
Hili bwana, nimesimama mwenyewe inshallah.
Shehe, wewe ni mzaliwa wa Tanga shehe?
Mzaliwa Tanga.
Tanga ya maeneo gani shehe?
Tanga shehe, maeneo ya Mkata pale.
Mkata. Mkata katika
Mkata njia panda kwenda wilaya ya Handeni.
wilaya ya Handeni. Shehe, watu wa Handeni, watu wa Handeni mmeona namna Sheikh Omar alivyotuandalia pilau la leo. Watu wa Handeni, hongera zenu, mumeacha leo tunakula pilau katika eneo hili la Dodoma ambapo yupo Sheikh Omar anapatikana katika makazi yake. Lakini pongezi hii iende kwa wana Handeni ambao wana kijana wao ambaye ametuandalia leo Idi. So tunashukuru sana wana Handeni. Sheikh, umeoa Handeni au umeoa wapi Sheikh?
Nimeoa, Mungu amenisaidia, nimeoa hapo hapo Mkata.
Umeoa hapo hapo Mkata.
Mkata hapo hapo, nashukuru nilipata jiko. Alhamdulillah.
Shehe, ukutamani kwenda kuoa Pemba, Unguja?
Sikutaka kwenda huko mbali kote.
Mafia.
Hapana. Mungu alinisaidia nyumbani nilipata mke. Inshallah mambo yakaendelea.
Sheikh Omar bana hakutaka kwenda nje ya makazi yao aliyozaliwa.
Sawa.
Sheikh Omar ameona aolewe katika mazingira aliyoyazoea, mazingira ambayo ndipo alipozaliwa. Hakutaka kwenda Mafia, Pemba, Dar es Salaam, wapi. Alitamani kuoa hapo hapo nyumbani kwao,
Naam.
na hivi alichagua mtu ambaye anajua kupika mapishi. Ndugu watazamaji, msinisikie wivu. Haya mapishi yana kila aina ya madoido, kila aina ya mbasha. Nadhani kwamba majirani ambao hamjala ili pilau mmekosa vitu vyenye bahati sana, ila ndugu zetu msio Waislamu mnakaribishwa sana. Idi ya kwetu sote, waliofunga na ambao hawajafunga tunawakaribisha kula pilau. Nadhani Waislamu wengi katika dunia leo wanasherehekea kula pilau kama hili.
Ili
Majirani kweli si wanalienjoy ile pilau
wanaenjoy waliopata.
waliopata. Mama nani? Mama Naila.
Kama Naila.
Mama Naila, tunakushukuru sana kwa kutupikia pilau lako.
Mama Naila kwa leo haonekani.
Waandishi kutoka Gallery TV Tanzania tumeenjoy sana kupata pilau kwa Mama Naila ambaye ametokea Mkata, Tanga. Ametupikia pilau moja ambayo linatupa furaha. Mama Naila, hongera sana. Yupo Mama Naila hapa, tunampongeza namna alivyotupikia pilau tamu, namna ambavyo ametuonyesha mapishi yanavyopikwa. Tunawakaribisha sana ambao mko sijui Arusha, Moshi, Mwanza, Kigoma, Mtwara, Mbeya, Katavi, Simiyu, Shinyanga, Lindi, Pwani, Dar es Salaam,
Mwanza karibishwa sana.
Unguja, Pemba, na wenzetu kutoka katika visiwa vya Mafia, visiwa vya Chake Chake. Tunawakaribisha sana katika eneo hili ambalo tunakula pilau, pilau lenye mvuto wa hali ya juu, nyama za kutosha kama hizi. Mnakaribisha sana, mtusikie wivu. Wenzetu msiofunga mliokuwa mnakula mchana, tunaomba hii Idi msile mchana leo. Leo msubiri hadi usiku. Huwezi kukaa siku 30 hujafunga alafu unataka ule Idi. Hii Idi haikuhusu. Mliokula mchana, hii Idi haiwahusu. Wewe ni Muislamu, hukufunga, ulikuwa unakula mchana unajificha kwenye vibanda vya mama ntilie. Hii Idi haikuhusu. Hii Idi ni watu ambao wamefunga, kwa sababu tuseme ukweli, kwa Muislamu ambaye hajafunga ni aibu na dini haitaki.
Bado uko live? Uko live?
Huwezi kula mchana alafu leo unataka uungane na watu katika kula pilau. Hii ni aibu, tena aibu kubwa sana, ndugu Waislamu. Muislamu mwenzetu ambaye wewe ukufunga, ulikuwa unakula mchana, tunakusihi tu kwamba sidhani kwamba wewe ulikuwa unakula katika vichochoro gani, sijui kwamba ulikuwa unapikaje, sijui ulikuwa unajifungiaje, sijui kwamba ulikuwa unakula kwa aina gani, sijui ulikuwa una, hatuelewi kwamba wewe ulikuwa unapataje chakula cha kupika wenzako wamefunga unakula. Unatutia aibu kijana mwenzetu. Sisi hata tule pilau. Jamani, hili pilau linanichanganya shehe.
Inakuchanganya?
Linanichanganya.
Changanyaje?
Wewe pilau linanichanganya.
Inakuchanganyaje?
Pilau lenye live. Alaikum salaam shehe.
Alaikum.
Pita tu shehe. Pita tu shehe.
Karibu kula live.
Vipi lakini shehe?
Safi.
Wapi baada ya kula Idi?
Hii baada ya kula Idi inshallah ujasi.
Ujasu.
Yes.
Unaanza kuangalia mitaa inavyoenda. Kwa hiyo watu wengi hawafungi, vijana wengi hawafungi. Sijui kwa sababu gani vijana wengi hawafungi shehe. Hivi unaweza ukatuelezea?
Hii tunaweza tukasema ni uvivu
Ni uvivu au ni maadili mabovu?
au maadili mabovu. Waislamu tunatakiwa tufunge. Kama tunaweza kula miezi 11, tunashindaje mwezi mmoja? Hii inakuwa sio haki.
Ni kweli shehe.
Tujitahidini sana Waislamu wenzangu, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Leo mimi sikutaka kula sehemu yoyote. Tuje tufungue vizibo vya soda hizi na kula na ndugu zetu Waislamu kwa kuenjoy Idi hii ya leo. Ujue kufunga raha na kula Idi ni furaha.
Ni furaha.
Leo tuko katika viunga hivi vya makazi ya Sheikh Omar. Tunalibugia pilau, tunalienjoy pilau kwa wakati muafaka, wakati ambao wengi wanatamani kuenjoy kama sisi. Pia Naombea ndugu zetu ambao hamjafanikiwa kufika leo siku ya Idi, inshallah Mwenyezi Mungu awasimamie kwa kila namna. Ndugu zetu ambao mnaumwa mko mahospitali, ndugu zetu ambao hamkufanikiwa kabisa kuiona siku ya leo, ndugu zetu ambao mko katika barabara mnasafiri, tunaombea mpate safari njema, safari ambayo inawapa nguvu ndani yake.
Naam. Naam. Inshallah.
Mungu ajalie mfike salama safari zenu, ndugu zangu Waislamu, pia mkasherehekee na familia zenu. Idi yaishi leo mpaka kesho.
Inshallah.